Itwalie Baba, itwalie Baba, itwalie Baba, la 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 la. Itwalie Baba, itwalie Baba, itwalie Baba. Tarararare. Maximila, God bless you so much. Ndiye tutakayekuwa naye katika kitengo cha The Person in Focus. It is my pleasure and my joy and a great honor to welcome Apostle Luther Gofem, Gospel of Faith Evangelism Ministries. Gofem, karibu sana Apostle, in Jesus' precious name. Let us celebrate this servant of God as he comes to deliver the word of the Lord. Welcome, sir.
Asante. Hallelujah, hallelujah. I just want to thank God for this privilege this morning. The Lord has given us a chance to be on this live television to bring the word of God. Jinsi tu pastor amesema, naitwa Apostle Charles Luther, kanisa ni Gospel of Faith Evangelism Ministry, Gospel Bungoma. Na nashukuru Mungu kwa ibada hii katika miale ya baraka kwamba kuna kitu Bwana ameandaa. Najua kabla ukimbie kanisani kuna jambo unaenda kubarikiwa siku ya leo. Today I will be speaking how to speak to your mountain. Glory to God. Somebody say amen. And there are some things I want us to look at it because many Christians or believers, they don't understand how to speak to the mountain. Watu wengi wanaingia kanisani ni wahuduma ama ni Wakristo, lakini wengi hawajaelewa jinsi ya kunenea milima yao. Bwana Yesu apewe sifa. Na siku ya leo Bwana Roho wa Mungu amenipa mzigo kwa ajili ya kuleta ujumbe. Nimeileta juu ya kanisa langu ambalo nahudumu, na tena Mungu amenipa neema na kibali ninene na wewe, najua unaenda kubarikiwa sana. Now, kitabu ambacho tunaenda kusoma ni Marko mlango wa 11. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Bwana tuwezesha, tutasoma mstari mdogo wa 23 na 24 kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Glory to God, glory to God. Marko mlango wa 11, maandiko inasema hivi, mstari mdogo wa 23, Biblia inasema, haleluya: Amini nawaambieni, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba haya asemayo yametukia, yatakuwa yake. Glory to God. Mstari wa 24 Biblia inasema kwamba kwa sababu ya hiyo nawaambieni, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. In English version, very quickly, the Bible says, "Verily I say unto you that whosoever shall say on this mountain, be removed and be cast in the sea, and shall not have doubt in his heart, but he shall believe that the things which he said shall come to pass, and he shall have whatever he said." 24 says, "Therefore I say unto you, what things whatsoever you desire," like this, mark whatsoever you desire, When you pray, believe that you receive them and you shall have them. Glory to God. Somebody say amen. Can we just say amen? Hallelujah, church. This morning, the Lord has put this word in my spirit, and the Holy Spirit is ministering to me to speak this word. How to speak to your mountain. Glory to God. And the things why, kwa nini Yesu alisema nawaambieni ukinenea mlima huu, haleluya, pasipokuwa na mashaka, huo mlima utang'oka jinsi umenena na kuamuru ingie baharini. Bwana Yesu apewe sifa. There are many things that Jesus spoke. Kuna mambo ambayo yamejificha hapa, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ningependa tuyafunue. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini Yesu alisema ukinenea, haleluya, na usiwe na mashaka moyoni mwako, haleluya, ule mlima utang'oka? Mtu aseme amen. Kuna mambo matatu ambayo Yesu alimaanisha mahali hapa na ningependa tuyange kuiangazia. Jesus meant three aspects concerning this portion of scripture that we have read. Kwamba jambo la kwanza, the power to speak the spoken word. Bwana Yesu apewe sifa. The power of the spoken word of God. Kuna nguvu katika neno ambalo linanenwa. Tutasema amen. Jambo la kwanza, kwa nini Yesu anasema ukinena, ukiwaambia ama ukisema, ukinenea mlima ng'oka na utang'oka? Wakristo wengi tuko makanisani, tunapitia changamoto mingi, Lakini tumeshindwa kuelewa kwamba we have power with our mouth. We have power with our tongue. Nataka utofautishe kwanza. Watu wananisema mimi ni mshirika. Nataka niseme uwe muumini, sio mshirika. I normally say I don't like people saying I'm a church member. Say I'm a believer, because the Bible says those who hear the word of God and believe. Hallelujah. When you believe, hallelujah, you receive the Holy Spirit upon you and you have power and authority. Yale maneno ambayo unayatamka yataleta athari kwa maisha yako. So the power of the spoken word, because Yesu anasema ukinenea ule mlima. So that means we have power in our tongue. Somebody say amen. Kuna nguvu katika maneno yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma kitabu cha Hebrews ama Ibrania mlango wa 11 mstari wa 3, the Bible says the world was created by the word. Mungu akiumba ulimwengu huu alikuwa anatamka tu na kuweko na jua, ikatokea jua, kuweko na miti, ikatokea miti, kuweko na mwezi, ikatokea. God created the world by the word. There is power in the spoken word. Can I hear amen? You can be made by your own words or you can be destroyed by your own words. Can I hear amen? So asubuhi ya leo kuna ninapozungumza kwamba how to speak to your mountain. Mountain this God inaleta mambo mengi. Could it be problems, financial problems, sickness, diseases, marriage, business, financial breakthrough? In all these things nimeweka pamoja kuziita mountains. When Yesu anaposema mlima, hamaanishi tu mlima wa kawaida, hapana. Anamaanisha changamoto, vizuizi katika maishani mwetu ambavyo vinafanya tusisonge mbele, aidha katika masomo, katika ndoa zetu, katika biashara zetu, katika huduma zetu. Hayo ndio vitu nasema mlima. Na usiku ya leo Bwana amenipa ujumbe huu ni kufundisha jinsi how kunenea huo mlima, na bila shaka utaenda katika jina la Yesu Kristo. Nisikie amen. Hallelujah. There are several verses I want to share with you very quickly in the Bible. We are looking the first thing, the power of the spoken tongue. Kuna mambo matatu Yesu alimaanisha. Jambo la kwanza, Jesus showed us we have power with our tongue. Open with me, the Bible says in Proverbs 18:21 very quickly. Methali mlango wa 18, Methali mlango wa 18 mstari 21, maandiko inasema hivi. Hallelujah, glory to God. Methali 18 verse 21, the Bible says very clearly, hallelujah. Kuna nguvu katika ndimi zetu. Maandiko inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Hallelujah. Na wao waupendao watakula matunda yake. Sema amen. Nafurahishwa kwamba Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake. Mungu alipomuumba Adam, Adam ako tofauti na wanyama wengine na miti. Siku ya kuumba Adam, the Bible says, and God said, let us make a man. Tuumbe mtu kwa mfano yetu. Hallelujah. Hallelujah. Na akampa mtu, akampulizia pumzi, huyo mtu akawa nafsi hai. Akampa uwezo na mamlaka. Ndio maana Methali anatuambia kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Kwa hivyo ulimi wetu unaweza kuleta mauti ama ulimi wetu unaweza kuleta uzima. Kwa hivyo Mungu Yesu akiwaambia wanafunzi, ukinenea huu mti, haleluya, na usiwe na shaka moyoni mwako, bila shaka unaponenea ule mlima utaenda. Ndio maana Mungu alipoumba Adam akamweka katika shamba la Edeni, nisikize vizuri, baada ya kutengeneza kila kitu, the Bible says in Genesis chapter 2 verse 19, Adam alipewa uwezo wa kuname every animals, wanyama wote na vitu ambavyo Mungu alikuwa ameumba, alileta mbele ya Adam. Alipoleta mbele ya Adam, akamwambia apeane majina. That means God had given Adam power in the tongue. He had given him power. Whatever Adam spoke, wanyama wote wenye walikuwa wanapita mbele ya Adam, Adam akiona chui anasema huyu ataitwa leopard. Akiona elephant anasema huyu ataitwa ndovu. Yale majina ambaye Adam alikuwa anataja wanyama ndiyo yapo mpaka leo hii. This means we humans being, when we know Christ, when Christ in us, we have power. Whatever we speak, we confess. Hallelujah. Confession are very important in our lives, many believers. Let me just enlighten you, my dear viewer, that you are viewing right now. Confession are possession. God gave Adam power to name all animals, everything that God had created. Why? Why did God himself name them? Because God see I must be partaker. I must work with God. The Bible says we are workmanship created in Jesus Christ. Ephesians chapter 2 verse 10. Sisi tunafanya kazi, tumetengenezwa ndani ya Kristo Yesu kumfanyia kazi. We are working, we are co-workers with God. Mungu, kuna mambo hawezi shuka kufanya maishani mwako. Kuna mambo lazima wewe mwenyewe uchukue jukumu la kunenea. Mtu aseme amen. Kuna magonjwa inaweza kuwa inakusumbua. Mungu ndiye anaponya. Lakini kuna watu wanaweza kuwa unawaombea, lakini anasema huu ugonjwa mchungaji ni ugonjwa wangu. Ukimwambia hii kansa, amini kwamba iende, anasema hii babu alikufa nayo, nyanya alikufa nayo, ni ugonjwa wangu. Because you have spoken that this disease is mine. That's why uko jinsi ulivyo. Hallelujah. Today you are like today, uko jinsi ulivyo because of the words you spoke yesterday. I am here praying, preaching because I decided and I say one time I will preach on our TV. And today I'm doing it because of the words. Confession have powerful things in our lives. Mtu aseme amen. So Yesu akisema kwamba nenea huo mlima. Kwa nini Yesu hakusema omba? Kwa nini kuna shida unaweza kuwa uko nazo unalia Mungu, wachungaji. Watu wengi wamezoea kuwekewa mikono na wachungaji, sikatai. Unaweza wekewa mkono upokee vipawa. Lakini kuna mambo mwenyewe lazima uchukue jukumu, mpendwa unayetazama, na useme enough is enough, ninakataa roho ya umasikini. Mtu aseme amen. Maandiko inasema kwamba yule ambaye ni mnyonge asema I'm strong. Yule ambaye ni maskini sema mimi ni tajiri. Mtu aseme amen. Those who seem to be weak, the Bible says arise up and shine and say I'm strong in the name of Jesus. Whatever you speak today is whatever you will possess tomorrow in the name of Jesus Christ. Na niko hapa kutangaza kwamba kila mlima ambao umeshika maisha yako, nataka unenee siku ya leo. Asubuhi ya leo inawezekana kwamba kuna mlima imeshika maisha yako. Pengine ni magonjwa, pengine ni ndoa, pengine ni fedha, pengine kuna mambo unayopitia changamoto. Nataka siku ya leo uinue na useme enough is enough. I speak this mountain. Huo mlima unenee kwa jina la Yesu Kristo. In the spiritual realm, all things have got ears. Katika ulimwengu wa kiroho kila kitu ina masikio. Hallelujah. Kwa nini nasema hivyo? Ulimwengu wa roho, si kama mtanielewa, kama umeokoka unanielewa. Ulimwengu wa roho, kuna ulimwengu huu wa kawaida na kuna ulimwengu wa roho. Paulo anasema mambo ya ulimwengu wa roho yamesitirika. 1 Corinthians chapter 2 verse 14. Na vile jinsi yamesitirika, unless mtu apokee roho wa Mungu na anaweza elewa yale mambo yanayosema. Nikielewa kwamba ulimwengu wa roho una masikio, kumaanisha kila kitu kina masikio. Mawe yana masikio, miti ina masikio, kila kitu katika ulimwengu wa roho kina masikio. Wacha tuconfirm hii kupitia kwa neno la Mungu. Mungu akamwambia Ezekieli, nenea hii mifupa mikavu. Lakini Mungu akamwambia Ezekieli, kwa nini Mungu anamwambia Ezekieli tabiria mifupa? Kwa nini? Kwa nini Mungu asiambie Ezekieli ombea mifupa? God commanded Ezekiel. Let us read Ezekiel number 37, a portion of our verses number 4. Angalia vile Mungu akamwambia. Na Bwana akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Glory to God. Hallelujah. I just love this. Rabakabosika. This is so powerful. Bwana akamwambia Ezekieli, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu. Hallelujah. Pokea nyama, pokea uzima. Kwa nini Mungu anamwambia Ezekieli tabiria mifupa? There is power in the tongue. Mtu aseme amen. Na jinsi Ezekieli alipotabiria ile mifupa, maandiko inasema kulitokea na upepo mkali ukaingia ile mifupa, mifupa ikapokea nyama. Haleluya. Nikawa ikakuja ikajashi, ikawa jeshi kubwa, na ikawa kuna watu wengi. Mungu akamwambia sasa, jinsi Israeli ilikuwa imekauka, jinsi umenena, sasa imepokea uzima. Mpende unayenitazama na kunisikiza, nataka nikwambie umepewa uwezo na mamlaka. Your life is depending on you. Maisha yako, hiyo mlima ambao unaona kila mara inakusumbua, pengine kuna magonjwa ya pressure, umemeza madawa imejaa, unaweza kuwa umepima una arthritis, wanasema hii iponangi. Nataka uinenee. Mungu akamwambia Ezekieli, nenea hiyo mifupa. Hallelujah. There is power in our tongue. And Jesus said, speak that mountain without having doubt. Huo mlima utasoma. Hallelujah. Nataka nikutabirie wewe ambaye ni mwanafunzi nitazama. Wacha mambo ya kutabiria kwamba vile umesikia taarifa zikikuja na watu kupokea mimba, pia uingie katika hiyo line. Sema mimi sitapokea mimba, my vision shall never die. Hallelujah. Nena. Hallelujah. Ile mifupa mikavu ilipokea nyama. Leo hii Bwana ametupa uwezo na mamlaka ambao uko katika kinywa chetu. Mtu aseme amen. Na tunaponenea, Ezekiel aliponenea ule mlima, aliponenea ule mlima in form of mifupa mikavu, maandiko inasema ile mifupa iligeuka akawa ni watu walio hai. Anything that has died in your life, I'm here to declare in the name of Jesus. Speak to that mountain. Speak anything that career has been died in your life. Speak to it right now in the name of Jesus. Kuna mlima ambao unaitwa corona. Watu wameogopa, kila story ni corona, kila habari ni corona. Lazima tusimame kama kanisa, tutangaze kwamba corona haina uwezo. Ndio inaua watu, lakini sema mimi sitakufa. Maandiko inasema Psalms 118 verse 17, I will not die but I will live to declare the goodness of God. Just declare something in your life. Kama kuna ndoa inasumbua, sema hii ndoa haitavunjika. Ndoa ni mpango wa Mungu. Hallelujah. Just declare, just speak. Kama una mtoto, shika tumbo na useme Mungu, kwa hii tumbo unawachilia mtoto. Kuna Samueli anaenda kuzaliwa. Just speak it because there is power in the tongue. Hallelujah. Watu wengi ndio tuna imani, lakini tumesahau kwamba kuna nguvu katika ulimi, kuna nguvu katika kunena, na tunaponena maneno yanakuja inatimia. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Somebody say amen. Nataka mnielewe vizuri sana ambao mnanisikiza. Jesus said in Matthew number 12 verse 37, we shall be justified by the word we speak. Hallelujah. And also we shall be condemned by the word we speak. Yale maneno unasemanga mpendwa, yale maneno unapenda kutamka. Wacha nisome kwa Kiswahili. Yale maneno ambayo unapenda kusema, mimi ni maskini wa Mungu. Kuna watu wanapenda kusema, unajua pastor, eti mimi ni maskini. Hakuna kitu kama maskini wa Mungu. That's your confession. Biblia inasema kule mbinguni, barabara ya mbinguni ni gold. Kwa maanisha hakuna maskini huko. Hakuna kusema mimi ni maskini wa Mungu. Unajua katika jamii ambayo watu labda hawajasoma, unasemanga the highest class, mtu mwenye ameenda juu katika familia yenu alifika class 8. Huyo ndio mnasema the highest. Break that limitation. Limitation are broken by the speaking the word of God. The Bible says in Matthew number 12 verse 37. This is so powerful. And these are the words of Jesus Christ. Yesu mwenyewe anasema haya maneno. Anasema hivi. Maneno, so confession are very important. Hallelujah, hallelujah. That 7 says this in Kiswahili. Yesu anasema haya maneno inanigusa moyo wangu sana, maana watu wengi hatuelewi njia. Yesu akajibu akasema, Matthew 12 verse 37. Yesu akasema very quickly in the name of Jesus. Angalia jinsi Yesu anatuambia, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Anything that we speak, kama ni jambo nzuri, you will receive it. Hallelujah. Na kama ni jambo mbaya, tena utalipokea. Watu wengine wameangukia majaribu because they confess negative things. Whatever you confess today is whatever you will receive in the name of Jesus. Nataka nikwambie kwamba Yesu anaposema kwamba nenea mlima wako, anamaanisha kwamba anajua kuna nguvu na uwezo katika ulimi wako. Mungu akamwambia Jeremiah, hallelujah. Mungu, Biblia inasema Mungu akamwambia Jeremiah, alichukua mdomo na akachoma. Akachoma mdomo wake na akaweka maneno ndani mwake. Ukisoma Yeremia 1 mstari wa 9, Biblia inasema kwamba Mungu alichukua maneno ndani ya kinywa cha Yeremia na akamwambia, nimekupea uwezo na mamlaka, haleluya, ya kung'oa, ya kuharibu, haleluya, na kuvunja. Na pia nimekupea mamlaka ya kujenga na kutengeneza. Kwa hivyo ulimi wetu unaweza kung'oa, unaweza kung'oa nguvu za giza, ulimi wetu unaweza kung'oa nguvu za uchawi, ulimi wetu unaweza nenea mambo mabaya yatoke. Tena ulimi wetu unaweza kujenga mambo mazuri. Kama kuna madhabahu ambayo inakula familia yako, unaweza kusema ninang'oa
Ya kutolewa na ng'oa madhabahu
magonjwa, ninaong'oa sasa, ninajenga madhabahu ya Bwana yetu Yesu Kristo. Jamii yangu imebarikiwa, jamii yangu itasonga mbele, watoto wangu wanaenda kusoma, ndoa yangu inaenda kunawiri katika jina la Yesu Kristo. Sijui ni mlima gani mpendwa ambao sasa unapitia. Nataka nikwambie kwamba umepewa uwezo na mamlaka. Jambo lingine ambalo tukiangalia katika hicho kifungu tunapata jambo lingine ambalo Yesu alikuwa anazungumzia, tukielewa, because Jesus said, when you speak without having doubt in your heart. And number two, authority. Bwana Yesu apewe sifa. For you to speak and things happen, you must understand, you must have power and authority. Kwa nini nasema mamlaka? Nimeanza kusema kwamba kuna tofauti ya mshirika na muumini. Muumini ni yule mtu amesikia neno la Mungu na akaamini. Mshirika huja tu kanisa akiomba, siku ninapokufa watakuja watacheza nyimbo mzuri, wataniimbia nyimbo mzuri, naenda. Lakini when you are a believer, you believe in the gospel, you believe in the Lord Jesus Christ. When God sends the Holy Spirit upon the believers, and the Bible says, and when the Holy Spirit comes upon you, you will receive power and authority. Roho wa Mungu akija juu yangu, maana nayo neno hii maneno yangu, ni Roho wa Mungu akija juu yako unapokea uwezo na mamlaka. Ndio maana Yesu akawasema, endendeni kote ulimwenguni mkahubiri injili kwa viumbe vyote. Bwana Yesu apewe sifa. Watakaoamini, haleluya. Tusome hiyo kifungu. Kisome hiyo kifungu, ni Marko 16.
Nina kipengele cha kwanza tumeona the power of the spoken tongue. Lengo lingine ambalo nazungumzia power and authority, because Jesus said if you don't have doubt in your heart, hallelujah. Maana ukiwa na mashaka ni wewe kama uelewa hauna mamlaka. Yesu akaambia wanafunzi wake, Marko mlango wa 16, wacha tuanzie mstari wa 15 very quickly. Maandiko inasema, akawaambia, endeni kote ulimwenguni mwote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi, mark this, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, haleluya, watashika nyoka, hata wakinywa vitu vya kuvisha hakiwezi kuwadhuru, wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Bwana Yesu apewe sifa. Tumepewa mamlaka na uwezo. Na napenda hii. Biblia haijasema bishop, haijazungumza kuhusu pastor, haijazungumza kuhusu majina makubwa makubwa ambayo umeweza kusikia. Imesema yeyote atakayeamini, soever shall believe. These signs, kumaanisha ishara hazijawekwa kwa watu special. Yeyote mwenye anaamini, whoever believes, hallelujah. Utawekea mgonjwa mkono atapokea afya. Utakamata nguvu za giza, nyoka na uganga. Kushika nguvu za giza si utoka hapo ndio ushike nyoka, hapana. Ni kushika anga nguvu za giza, nguvu za wakanga na wachawi, mambo yote ambayo inainuka, nguvu za Illuminati, anything that is not of Jesus Christ. Tumepewa uwezo na mamlaka ya kushika. Mtu aseme amen. So after understanding there is power in my tongue, now you must understand that I have authority in Jesus Christ. Glory to God. And then Paul says that I can do all things through Jesus Christ who strengthened me. Hallelujah. Philippians chapter 4 verse 13. Nayaweza mambo yote kupitia Kristo Yesu anayenitia nguvu. We can do all things. Tumepewa uwezo na mamlaka. Haya mamlaka hayajapewa mapasta peke yao. Whoever believes, somebody say amen. Yoyote anayeamini, utawekea mgonjwa mkono atapokea. Sio kwamba mkono wako unaponya, but through faith and speaking the word of God. I've seen many people wakikuja kwa hii church, watu ambao wamefungwa hawezi kupata watoto. Daktari amemwambia kwamba ni vigumu hawezi kushika mtoto. Tukiwaombea watoto wako kwa hii kanisa wengi sana. Kuna watu wamepona magonjwa ya pressure, kuna watu Mungu amefanya mambo makubwa, kuna mambo tumeyanenea in this ministry. We understand this is a house of believers authority. Hata nimeandika pale nje, ukipita nimeandika kwamba I believe house of believers authority. Tunaamini kwamba mimi ni muumini na niko na mamlaka. Mimi si mshirika tu, mshirika anashiriki kila kitu. Kwa makumbusho anashiriki. Right now in Western kuna mambo ya kutahiri. Unapata mtu tena kwa mambo ya kutahiri, tena kwa mambo ya Mungu. No, a believer anaelewa yeye ni nani. Anasimama na kutangaza kwamba anajua I have power and authority. Tumepewa uwezo wa kukanyaga. The Bible says kukanyaga nge na nyoka. Hallelujah. Vitu vyote vimewekwa chini ya miguu yetu. Maana aliye ndani mwetu ni mkuu. Mtu aseme amen. Glory to God. Can I hear amen? Wewe ukiwa ndani ya Yesu umepewa uwezo na mamlaka. Unaweza nenea huu mlima. Mpendwa, sijui ni nini inaweza kwenda kusumbua. Yawezekana mama umepanga kufunga vitu kuacha ndoa yako. No, that is your marriage. Mpendwa, usiende. Hiyo kazi biashara unasema hii town nimejaribu imeshindikana. Hapana. Ukiingia kwa mji wote ambao hujui, speak to that city. Every city has got its curse. Kila mji una laana yake. Hallelujah. Nenea mji. Pengine uko Bungoma, kuna maroho za Bungoma pengine sitakubali uweke biashara. Usambia nimeingia Bungoma nitafanya biashara, nitajenga. Umeingia Kakamega, sema nitafanya biashara. Nenea mji. Ndio maana watu walielewa kwamba mji wao ulikuwa mji mzuri. Maandiko inasema wakaenda kwa Elisha akamwambia mji wetu ni mzuri lakini maji ni machungu. Eliya aliponenea yale maji, yale maji yaliyokuwa machungu yakageuka yakawa ni maji ni tamu. Mtu aseme amen. You need to understand to speak in your life. You need to understand to speak in your mountain. You need to speak upon your marriage. Unenee watoto wako maneno mazuri. Wazazi wengine tunamaliza watoto wetu because unaona mtoto na mtusi kichwa kama mawe. Na wewe ndio ulizaa. Kumaanisha kama wewe mama ulizaa mtoto unaita kichwa kama ni mawe, basi kama ni mawe iko kwa tumbo yako because wewe ndio umemzaa. Kichwa kama baba yako. Sijui namna gani. Hayo mambo unayanenea yatakuja kutendeka. Huyu mtoto hawezi kuwa namba 1 shuleni because unamnenea mambo ya kumshukisha chini. Hallelujah. I'm just here to declare that you must understand there is power in the tongue. You must understand you have power and authority in Christ Jesus. Yesu alipokuwa msalabani, alikuwa anabadilisha vitu. Anachukua laana yetu, haleluya, tunachukua baraka. Alivaa mwili wetu. Maandiko yanasema kwamba yeye hakuwa who knew no sin, he became for sin. Yesu ambaye hakujua dhambi alifanyika dhambi ili mimi na wewe leo hii Tupewe uwezo na mamlaka. Tunapoomba kwa jina la Yesu, tunapoamuru vitu kwa jina la Yesu, na vinatendeka kwa utukufu wa Mungu Baba. Mtu aseme amen. Just lift up your hand na uanze kutangaza kwamba I am declaring now. Just decree and declare in your life, I will not die in poverty, I will not die perishing in sickness. Hata kama ni corona kwa kitanda, anza kuinenea. Corona ina masikio itasikia. Kama ni kansa inenee, ina masikio inasikia. Kama ni HIV ina masikio inasikia. Kama ni roho za ajali zinasema maisha yako, nasema inenee, inenee right now katika jina la Yesu. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya wherever you are right now. Ninataka nikuambie kwamba kuna nguvu katika ulimi. There is power in the tongue. May you speak to your mountain, speak to that situation, speak to your life. There is something that there is a turnaround in your life. Kuna vitu zitabadilika. Umelia miaka mingi kazi, umelia ndoa, umelia pesa, umelia kujenga. Anza kutabiri, anza kukaa kama mtu mwenye Mungu akanafanya jambo. Just believe and speak. There is something God is doing in your life. This morning I just want to declare a word of prophecy upon your life, that your life shall be changed according to your word. May you rise up and say, I'm glory to God. Jambo la tatu ambalo Yesu alikuwa anamaanisha ni imani. Ili kunenea mlima wako, you must have faith. The Bible says in Hebrews chapter 11 verse 6, we can't please God without faith. Hatuwezi kumpendeza Mungu pasipokuwa na imani. So unaponenea hali yako, kuwa na imani. I believe that Jesus said, believe and all things, believe whatever you desire. Yesu anasema kwamba yale ambayo unatamani, hallelujah, believe, hallelujah, just believe. So nataka kuambia kwamba uwe na imani mpendwa, uwe na imani. Umenenea mlima wako, just believe things happening. Yesu alinenea upepo, alinenea upepo uliokuwa unatokea katika bahari ukatulia. Wewe nenea hali yako, ule mlima ambao uko mbele zako, kuwa na imani. When just believe that the God has heard your cry katika jina la Yesu Kristo. Watu wengi tumekosa kuunderstand, tumepatia shetani nafasi. The Bible says in Ephesians chapter 4 verse 27, never give a place a devil. Tusipee shetani nafasi yote katika maisha mwetu. Kuwa tuna imani, yale ambayo umenena yanaenda kutukia na uyapokee kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kazi yako wewe mpendwa. Huduma yako mchungaji imekuwa ina yumba yumba. Just believe that that mountain imeenda, that speed of split inatoka kwa jina la Yesu Kristo. Waliokuwa wanakupiga vita wanaenda kushangaa, maana kuna mambo Mungu anafanya katika maisha mwako. Unalia pengine huna kitu ya kukula, unahangaika corona, watu wanalia corona imemaliza kazi. Nataka nikwambie in corona Yesu bado ni Mungu. Corona iende isiende, Mungu amebaki. Our God has remained. The Bible says Jesus is here today, today and forever. In this season, in this pandemic, Mungu bado anafanya kazi. Have faith, unaenda kufanikiwa. Nenea mlima wako, nenea hali yako, unaenda kubadilika. I've seen God doing marvelous things in my life personally, and I know He's going to do in your life in the name of Jesus Christ. Najua umesikiza na umeelewa jinsi ya kunenea mlima wako. Jambo la kwanza, lazima uelewe you have power in your tongue. Number two, you must understand you have power and authority. Number three, you must have faith. If you combine these three things, utakuwa mtu wa mamlaka. Lolote unalonena linaenda kutendeka. Hallelujah. Nataka niombe pamoja na wewe ambao umenisikiliza asubuhi ya leo. Najua kuna milima inaweza kwenda kusonga maishani mwako. Just close your eyes and lift up your hands as we just want to pray. This is just a declaration. Inua tu mkono mama, ndugu unayenitazama, kuna kitu Mungu anafanya. Baba, katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili wote ambao unanitazama asubuhi ya leo. Baba, naweka mikono mwako. Kuna milima mbalimbali ambayo imesonga maishani mwetu. Baba, ulisema kwamba ukinenea mlima huu pasipokuwa na mashaka, bila shaka ule mlima utang'oka. Asubuhi ya leo naingia katika maisha ya mtazamaji wangu. Kuna mlima kukosa amani katika ndoa, na nina amani kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao ni wagonjwa Bwana, kuna wengine wako hospitali wamefungwa na magonjwa ya corona, HIV, malaria, typhoid yote. Baba, natangaza uponyaji, maana maandiko inasema kwamba kwa mapigo yako Yesu tumepata kupona. Na nena kwa wale ambao wanasafiri, kuna watu Baba na wafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Na nene hata wakuu wa station hii Bwana, wao wote weka mikono mwako, maono walio nayo kwa ajili ya TV hii Baba ukayatimize kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza kwamba TV inaenda kuzambaa na kupanuka katika jina la Yesu Kristo. Hata mtumishi wa Mungu Pastor Moses naweka mikono mwako, natangaza baraka, mpe hekima na maarifa unapomtumia Bwana, tunasema ni asante Baba. Natangaza baraka asubuhi ya leo. Wewe ambaye mama ni tasa, natangaza tumbo lako lifunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambao unalia kazi, Mungu anafanya milango katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Bwana ananena jambo katika maishani mwako. Kila mlima ambao umekuwa umezuia Hatima yako unaondolewa sasa. Natangaza hatima yako inafunguliwa. Baba, wote wanaosikiza ujumbe huu uwabariki Mfalme. Asante Kristo Yesu, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ninakupenda maana umesikia unaenda kutenda, na ni katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo aliye mkombozi wetu, sema amen. Naitwa Apostle Charles Luther wa kanisa la Gofe in Full Gospel of Faith Evangelism Ministry. Tuko mjini Bungoma, njia ya Wings Road kuambia Junction, kuna kanisa la mabati limependua rangi ya samawati ama blue kipenda, iko mahali pale. Tuko na ibada zetu tumeziweka kila Jumapili. Tuna ibada inaitwa morning devotion, tunaanza saa 12 tunamaliza kitu saa 3 hapo. Kuna ibada ya pili ambayo inaendelea, so tunakukaribisha. Hata leo hii namaliza, tunakimbia huko ili Mungu amani akubariki. Majina yangu ni Apostle Charles Luther. Namba pengine ungependa kunitafuta, namba yangu ni 0712 674856. Tarudia 0712 674856. Ukipiga hiyo namba utanipata. Mungu amani akubariki sana. May you speak to your mountain, na mlima wako utang'oka. God bless you. God bless you abundantly. Shalom, shalom. Amen.